Hapa kazi tu.
Ndo kauli mbiu aliyoitumia marehemu John Pombe Joseph Magufuli kuingia madarakani Oktoba mwaka 2015.
Mimi nimeamua kuwa sadaka ya Watanzania.
Na pindi alipoingia madarakani akathibitisha ukweli wa usemi wake na hata kupewa jina la utani la Tinga kuashiria nguvu alizokuwa nazo katika kuhudumu.
Nataka muamini wa Tanzania, mna rais wa kweli kweli, jiwe kweli kweli.
Watanzania wote twahusika kuijenga nchi yetu iwe bora.
Rais Magufuli alionekana hadharani mara si moja akiwakemea viongozi wazembe, kuwakata mishahara na hata kuwafuta kazi viongozi wa serikali waliokosa kutimiza wajibu wao kwa mwananchi.
I know what I'm doing.
Wanakandarasi waliokosa kumaliza kazi kwa wakati hawakusazwa, kandarasi zao zikafutwa.
Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania.
Kadri siku zilivyosonga, umaarufu wa John Pombe Joseph Magufuli ukazidi kuenea mithili ya moto kichakani, na kote barani Afrika akawa ni kipenzi cha wengi.
The only place that stands out now is Tanzania with President John Pombe Magufuli.
Hadi kifo chake, Magufuli atasalia katika historia ya Tanzania kama rais wa pekee ambaye hakusafiri nje ya bara la Afrika kwa muda wote aliyokuwa uongozini. Hata hivyo, walivyosema hakuna chema kisicho na badali. Wakosoaji wa Magufuli wanamtaja kama dikteta aliyeminya uhuru wa Watanzania, kuwakandamiza viongozi wa upinzani ambao baadhi wametorokea mataifa ya kigeni na pia baadhi ya viongozi wa mashirika ya haki za kibinadamu.
Sitishwi wala sitishiki.
Vyombo mbalimbali vya habari vilizimwa kwa madai kwamba vinapeperusha taarifa ambazo serikali haikubaliani nazo, runinga moja ya Kenya ikilazimika kuomba msamaha kwa takriban juma nzima kwa madai ya kupeperusha taarifa kuhusiana na kila kilidaiwa kuwa ukaidi wa Magufuli kinyume na msimamo wa serikali. Wanafunzi wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni hawakusazwa.
Ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Janga la COVID-19 lilimuweka Magufuli kwenye mizani.
Funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi, nilishasema.
Akaanza kwa kushuku uwepo wa virusi vya korona Tanzania na hata kutofautiana na pendekezo la matumizi ya barakoa.
Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini, na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.
Mwisho wa siku, kwa maneno yake mwenyewe alipokuwa hai, marehemu John Pombe Joseph Magufuli atakumbukwa kwa mengi mazuri ambayo amewafanyia Watanzania.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato.
Nikiripotia Biblia Husema Shajara, mie ni Douglas Omariba.